Naitwa Gertrude Mweshemi, ni kaimu meneja wa uhamasishaji uzalishaji wa ndani wa mbolea toka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Serikali ya Tanzania imeliweka eneo la tasnia ya mbolea nchini kuwa ni mojawapo ya maeneo ya ukuzaji wa tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo nchini. Mojawapo ya majukumu ambayo imepewa TFRA kusimamia ni kuhamasisha uwekezaji katika tasnia ya mbolea. Na kuna fursa mbalimbali uwekezaji ambazo ziko katika tasnia ya mbolea. Mojawapo ni fursa ya uzalishaji kwa maana ya viwanda vya kuzalisha mbolea na vya kuchanganya mbolea ili kuongeza uzalishaji nchini. Na swala hili la uwekezaji katika uzalishaji wa mbolea ni pamoja na Tanzania kuisisitiza kuweka kukuza, na hili ni takwa pia la Afrika nzima. Tunaona katika Afrika nchi zinahamasishwa kuongeza uzalishaji wa ndani kutokana na sababu mbalimbali. Currently Tanzania katika uzalishaji wa ndani, sasa tasnia ya mbolea ni mojawapo ya maeneo ambayo serikali ya Tanzania imeyatambua kuwa ni eneo ambalo linasaidia katika kuongeza uzalishaji na tija ya mazao ya kilimo hapa nchini Tanzania. Na TFRA imepewa jukumu la kudhibiti na kuhakikisha kuwezesha ili kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Serikali ya Tanzania pamoja na mambo mengine imetambua tasnia ya mbolea kuwa ni mojawapo ya maeneo ya kuongeza uzalishaji na tija ya mazao ya kilimo hapa nchini. Na TFRA ndio ina jukumu la kudhibiti na kuwezesha tasnia ya mbolea. Mojawapo ya majukumu ya TFRA ni kusimamia na kuhamasisha uwekezaji katika maeneo mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa mbolea hapa nchini. Na tunayo maeneo ya fursa za mbolea ni kama yafuatayo kwenye tasnia. Tuna fursa ya kwanza ni kuwekeza katika viwanda vya kuzalisha mbolea. Inaweza kuwa viwanda vya kuprocess au vya kuchanganya mbolea. Hii inatokana na kwamba Tanzania kwa sasa mahitaji ya mbolea yamefikia mpaka zaidi ya tani 800,000. Lakini ukiangalia uzalishaji, tunavyo viwanda ambavyo tumehamasisha viko takriban viwanda 23, lakini uzalishaji bado haujakuwa sana. Tumezalisha kama imefikia tani 150,000. Kwa hiyo ukilinganisha mahitaji na uzalishaji wa ndani utaona kama ni tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha ili kufikia ile mahitaji ya uzalishaji hapa hapa nchini. Kuna maeneo mengine ya uwekezaji yako katika magodauni au warehouse na store. Kuna maeneo ya usambazaji, kuna maeneo ya biashara kama maagro, maduka ya kuuza hizi vifaa vya kilimo pamoja na mbolea, ambapo tunahitaji yafike mpaka karibu ya wakulima ili kuwaondolea, kuwapunguzia gharama ya kupata hizo mbolea. Kwa hiyo kunayo maeneo mbalimbali tunawakaribisha wananchi wa Tanzania, wakulima kuja kupitia kwenye banda letu ambalo mabanda yetu yamekuwa allocated kwenye zoni zote za zinazofanya maonyesho ya Nane Nane ili waweze kuzijua fursa zilizopo katika uwekezaji ili tusaidiane katika kuhakikisha upatikanaji wa mbolea nchini. Sasa kunavyo vichocheo ambavyo vinachochea ambavyo vimewekwa ili kuhakikisha kwamba kuhakikisha investors waje kuwekeza katika hii tasnia. Mojawapo ni upatikanaji wa raw material. Sasa viko vichocheo mbalimbali ambavyo vimewekwa na serikali ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapowekeza wawe na uhakika wa uwekezaji wao. Kwanza tuna uhakika wa malighafi. Malighafi za kuzalisha mbolea hapa nchini tunayo ile phosphate, kwamba kuna madepots mengi huko kaskazini ya kuchimba madini ya phosphate. Kwa hiyo iko nyingi, ni tani mbali, metric tani nyingi ambazo zinapatikana kwenye ardhi. Lakini tuna natural gas kama unavyofahamu Tanzania tuna gesi asilia ambayo ni mojawapo ya raw materials za kuzalisha mbolea. Nyingine tuna uhakika wa soko. Tunavyo vichocheo mbalimbali vya kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Cha kwanza ni uhakika wa malighafi.
Malighafi Tanzania inazo malighafi za kutosha za kutengeneza hizi mbolea ambazo nyingi ndio tunazozitumia. Cha kwanza tuna phosphate, depots za phosphate ziko nyingi kule kwenye machimbo ya madini ya phosphate kaskazini, na kwa maana hiyo mtu akiwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza mbolea zinazotokana na phosphate ana uhakika wa kupata raw material hapa nchini. Lakini tuna raw material ya natural gas. Natural gas ni gesi asilia ambayo na yenyewe inapatikana hapa nchini Tanzania. Utaangalia sasa hivi raw material nyingi tunaziimport kutoka nje na wakati ziko hapa nchini. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji waje kuwekeza katika hilo eneo. Kichocheo kingine ni uwepo wa nishati, maana tunajua viwanda vinahitaji nishati kwa ajili ya kuzalisha, na kuna maendeleo mbalimbali kuna miradi mbalimbali ambayo serikali inaisimamia kuhakikisha uwepo wa nishati ya kutosha. Tuna bwawa la Mwalimu Nyerere, hilo linaendelea kukamilika, lakini kuna miradi mingine kama Kihansi na kadhalika na kadhalika. Lakini yote hii ni uhakika wa kwamba kutakuwa na nishati ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha kwenye viwanda.